You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Nataka ugeukie mwenzako umsalimie high five, umwambie umesalimiwa na Terekei mtoto wa Yesu. Haleluya! Mtoto wa nani? Wewe uko mtoto wa nani? Na kama uko mtoto wa Yesu, leo tumesikia Sunday school imetuambia tulembee Yesu maua, sijui tumletee sadaka nini nini, tumeambia leo ilikuwa siku ya Yesu. Hata sijui wanaita junior pia wao wametuibia mambo ya Yesu, walikuwa wanasema nini Yesu afanye nini? Na pia familia ya Mama Deborah na amekataa kuingia katikati. Nilikuwa nakutarajia sana. Haleluya. Tukasikia leo ilikuwa siku ya Yesu. Kwa hivyo nataka turembeshe Yesu wetu, tuachie maua iende mbinguni. Haleluya. Turembeshe maua ya Yesu, turembeshe kanisa, tuachie. Haleluya. Kwa hivyo Yesu wetu ni mwema, tunaona nguvu zake ziko mahali hapa. Tumebarikiwa na ibada hadi mahali tumefika. Dada yetu Mungu amekutia nguvu, na hata mimi ukiwa hapo umeketi, unajua kusimama hapa kuhubiri si kitu kidogo, uendelee kuniombea. Haleluya. Ili neno liingie vizuri. Bwana asifiwe. Pia nataka uambie mwenzako uko mrembo sana. Haleluya. Kwa ajili mimi naona mkiwa na uso lebo wote mmebarikiwa. Bwana asifiwe. Na kuanzia hapo tutaingia katika neno. Tusikie neno la siku ya leo vile Bwana anataka kusema nasi. Najua nini? Kanisa si mahali pa huzuni, kanisa ni raha na starehe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili wale walio kule nje wajue hatukujagi kuhuzunika huku. Huku ni starehe, tudanzie Yesu, tumuimbie, tumsifu, wema wake na fadhili zimrudie. Tutaenda kuingia katika kitabu cha First Samuel. Theme yangu ya siku ya leo nataka kunena juu ya wamama, sababu siku ya leo ni siku ya wamama. Na kielelezo cha wamama mwenye nataka kusoma katika Biblia ni Hana. Haleluya. Na pia kichwa ya neno inasema hivi: kujitambua wewe ni nani kama mama ama kama pia, sababu hatuhubiri wa mama peke yako, hata kama wewe ni baba, vijana, ujielewe ni wewe ni nani katika mbele za Bwana. Na pia tukue waombaji. Maombi inamguza Mungu. Maombi hata binadamu akikuangalia hivi anasema, "He, Sara ni kwa muombaji kweli." Na kutambua kwa maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe na maombi ya kumguza Mungu na pia tujitambue sisi ni wanani. Haleluya. Nikiangalia katika hii neno kabla tuingie katika kusoma, na naona huwa tunatambulika kwa majina yetu. Bwana asifiwe. Tunatambulika, wewe unaitwa Kamau, unaitwa Sharon, nikiitana Sharon hakuna mwingine atatokea, atatokelezea wewe. Nikiitana nani? Mama nani? Mama Deborah atatokea mwenye jina lake limeitwa. Haleluya. Pia binadamu wanatutambua kwa majina. Mungu naye pia anatutambua kwa majina. Nataka kumaanisha nini? Kujielewa wewe ni nani na jina lako lenye unaitwa lina maana gani maishani mwako. Bwana asifiwe. Mnajua nini? Kuna watu walipewa majina pale pale. Bwana asifiwe. Kuna wao wameitwa majina ya wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kuku. Bwana asifiwe. Lakini wengine ni wandege, kajoni, mvua, jua, wale sijui wajohi. Hiyo ni Kikuyu. Ya wajohi inamaanisha mtu anakunywa pombe. Bwana asifiwe. Tukatae hayo majina kwa jina la Yesu. Haleluya. Sisi ni wabarikiwa, tutakuwa na majina ya baraka. Na kama uko na jina hali, yani liko na misimo ya kwenu, tunaomba kulikataa na maombi na kulitolea sadaka. Bwana asifiwe. Na sasa nataka niingie kwa ajili ya Hana, vile alikuwa anaitwa na Penina tasa. Hiyo ni jina lile Penina aliona akapee Ann tasa, lakini Ann akajitambua akakataa hiyo jina tasa. Yeye akaenda mbele za Mungu na maombi. Ili tusikie hiyo neno niweze kulitafsiri mama.
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Ikawa hapo alipokuwa akiomba mbele za Bwana, Eli akimwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akasema, Hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Mstari wa 17. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie hata uliyomuomba.
Na lakini uko pale chini sana. Haleluya. Hakuna mtu angefikiria Daudi anaweza kuwa mfalme, lakini alikuja kuwa ndiye amewatawala. Haleluya. Kwa hivyo hata wewe, mi Salau, sijui Baba Israeli, sorry, wacha nitumie Baba Israeli. Tunakuona saa hii mimi na mwingine tukiwa waimbaji wa chini, lakini siku moja tutakuwa waimbaji wa mataifa. Haleluya. Kanisa, watu watataka kupelekana na sisi, lakini saa hizi hatujulikani. Haleluya. Kuna siku yetu tutainuliwa juu, na si pia sisi waimbaji, hata wale wengine. Haleluya. Kwa ajili kila mtu alipewa mtoto wake, atuze mtoto wake ili mpaka ajulikane. Haleluya. Samueli anajulikana siku ya leo mpaka kwa Biblia, lakini watoto wa Penina wako wapi? Nani anasikia mtoto mmoja wa Penina? Hatuwasikii, lakini tunaona ya kwamba mtoto Hana alikuja kuwa mpaka mnabii, ndiye alianointi Daudi akuwe mfalme. Kwa hivyo hiyo baraka yako itatuletea baraka mpaka nchi yetu ya Kenya. Bwana asifiwe. Tujiamini na tusimame imara kwa neno la Bwana. Haleluya. Umeteuliwa kwa mtoto wa Bwana, na ndiposa siku ya leo hujaenda shughuli zingine zote, umeacha kuja nyumbani mwa baba yako. Bwana asifiwe. Tuna baba aliye mbinguni na ana uwezo. Bwana asifiwe. Unajua kunakuwa na mababa wawili, mnatambua hivyo? Mnajua baba na gani na ngani duniani? Yani humu duniani tuna baba wawili. Baba hiyo mwingine ni nani? Kanisa. Halo. Baba hiyo mwingine wa dunia ni nani? Hamjui? Acha nimwambie ni shetani. Bwana asifiwe. Kuna mababa wa aina ngapi? Wawili. Na kampeni ni ngapi? Ni mbili. Mtu ajue na kampeni ya nani. Wewe una kampeni ya nani wakati umeketi kanisani? Mnajua nini? Kuna mahali tulifundishwa na nikasikia hiyo neno ni kweli. Kuna watu wanakuwa kanisani kama mchwa. Tulikuwa na baba fulani, sitamtaja lakini naelewa. Tuka na wengine tukaambia ya kwamba kuna watu wanakaaga mchwa kanisani. Bwana asifiwe. Labda lakini labda hii impita. Kuna watu wanakaaga kanisani kama mchwa. Jiulize, wewe uko mchwa ama uko post? Na kama uko mchwa, uko baba wa nani? Baba yako ni nani? Mkia, anamkia. Lakini baba yetu yeye hanaga mkia. Baba yetu ni wa utukufu. Haleluya. Malaika juu mbinguni wanamwabudu masaa 24. Bwana asifiwe. Na kama baba yako ni wa mbinguni, bado usimpigie makofi. Mpigie Bwana Yesu wa mbinguni makofi. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hivyo tujue sisi tunaye Baba mshindi na ndiye aliumba dunia, na atabaki kuwa vile alikuwa kitambo, na hata sasa, na hakuna siku atakuja kubadilika baba yetu. Haleluya. Kwa hivyo nina furaha kuu kwa kuwa tunaye aliye ana haja na mioyo yetu kuliko binadamu. Tuendelee, tutasoma Philippians mstari wake wa pili.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.